Ramadhani Saidi all the way from Benciko Creativity, ubunifu unaendelea right now. Tuko ndani ya chuo cha elimu ya biashara, lakini ndani ya chuo cha elimu ya biashara siku ya leo tumepata ugeni wa Kiredio. Amekuja chuo cha elimu ya biashara kuja kututembelea. Sio ni mtu wa challenge na interviews, lakini ni mchekeshaji pia kutoka Cheka Tu. Bwana, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa, hongera sana.
Shukrani sana mzee.
Maana tunaona unafanya kazi nzuri sana kwenye upande wa TikTok. Unafanya ubunifu wako unaofanya fanya vipi mpaka unahakikisha yule mtu ambaye sometimes ndo amegombana na mkewe huko nyumbani kwake anakuja pale unamchekesha?
Cha kwanza ni kipaji. Hicho ni kipaji ambacho tumepewa tu. Hata mimi naweza nikaongea na mtu tu hivi natural akacheka, lakini cha pili stand up comedy huwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo pale tumejiandaa, yani tunajiandaa kabisa kwamba nitaenda kusema moja mbili tatu. Watu wengi hawajuaga, nafikiri bado tunafika pale tunakubuni. Tushajiandaa. Kwa mpaka tunapanda pale tunajua kabisa hichi kitakuchekesha.
Big up sana. Mapokezi yako ndani ya chuo cha elimu ya biashara yalikuwaje siku ya leo baada ya kufika hapa na kuonana na uongozi wa chuo cha elimu ya biashara?
Mapokezi kidogo ya CBE yalikuwa tofauti kidogo kwa sababu vyuo vingine tukienda tunapokelewa, tunaingizwa ndani, tunafanya kazi zetu yani. Lakini hapa nipokelewa, nipelekwa ofisini, nikaonana na rais, tukapiga picha. Kwa hiyo kidogo yani nikajiona kwamba okay, kumbe na mimi ni mtu fulani hivi. Yeah.
Yeah, ni umakini na unyama sana. Je, na kwa upande wa wanafunzi kwako wewe wamekupokeaje? Kwa sababu kuna wengine washaanza kuona TikTok lakini leo wamekuona live kupitia wewe na timu yako mkiwa katika viunga hivi vya chuo cha elimu ya biashara hapa CBE.
Wanafunzi mapokezi ni mazuri sana japo ukiwafuata hivi ukiwa una record content wengi kwa sababu washaniona content zangu, wengine wanakimbia, wengine wanajificha, lakini tukishazima kamera sasa ndo watu ndio nimefurahi kukuona, sijui nini, tupige picha hizo ambazo sasa hazionekani. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri so far.
Na upande wa changamoto,
Changamoto tumepata ni hizo, ni charge kama hizo, unamfuata mtu mmoja, mtu wa kujibu, mtu anaogopa labda. Unajua watu wengine sio watu wa mitandaoni, watu wengine wanaona wazazi wao watawaona. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapataga, na sio hapa CBE tu, ni vyuo vyote.
La mwisho nataka watoe hofu wale ambao leo hii wanaogopa, kwa sababu ukienda kufanyia mtu interviews au ukimfanyia challenge yoyote anaogopa. Neno moja kwake, ili next time anapokutana na wewe pale unapofanyia interview au unapofanyia challenge aina yoyote asiwe na hofu juu yako.
Mimi nawaambia tu kwanza, sasa hivi dunia imebadilika. Dunia ni mtandaoni. Wao wenyewe wananiogopa, lakini wananiona mitandaoni. Sometimes mtu anatamani yeye ndo angekuwa anaonekana pale, lakini sasa ukimfuata aibu sijui nini. Kwa hiyo wasiogope, yani mambo tu ya kawaida, as long as hatuvunji sheria, hatumtukani rais, hatutukani wazazi, yani tunatumia lugha za kawaida ili wengine wa enjoy. Kwa hiyo ni just entertainment tu, wawe na amani.
Okay, huyo alikuwa ni Kiredio ndani ya chuo cha elimu ya biashara siku ya leo. Alikuja na timu yake kwa ajili ya lengo moja la kufanya entertainment na wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara. Naitwa Ramadhani Saidi kutoka all the way from Benciko Creativity, ubunifu unaendelea worldwide right now is Kiredio. Eh bwana.
Kutoka jamaa amesema kutoka all the way. Nakubali sana.
This is how we do.